Masuala ya BBI na ni kwamba cheche kuhusiana na uamuzi wa Mahakama Kuu katika mchakato mzima wa BBI zinaendelea kutanda miongoni mwa wanasiasa, huku baadhi wanaoshabikia ripoti ya BBI wakiamini kuwa watapata ushindi katika mahakama ya upeo baada ya kukata rufaa wiki ijayo. Hayo yakijiri, wandani wake naibu wa rais William Ruto wakisema kamwe hapana uwezekano wa kubadilishwa kwa uamuzi huo wala kufanyika kwa kura ya maoni mwakani.
Kwa siku ya pili baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu kutupilia mbali mchakato mzima wa ripoti ya BBI sawa na mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020, cheche zinaendelea kushuhudiwa baina ya wanasiasa. Chama cha ODM kikitoa taarifa ya kusikitishwa na uamuzi huo, kikiashiria kuelekea katika mahakama ya rufaa, kikiamini kuwa uamuzi huo utabadilishwa. Wandani wake naibu wa rais William Ruto wakiwataka wenzao wanaoshabikia ripoti ya BBI kutoelekea katika mahakama ya rufaa, kwani hakutakuwepo mabadiliko yoyote kwenye uamuzi huo mahakamani.
I don't foresee an appeal that vacates all the findings of the High Court. It is almost practically impossible. Why? Because the High Court agreed with so many grounds, almost 20 grounds, and therefore it will be almost impractical for a court of appeal to vacate all those grounds.
Swala la muda uliosalia kufanyika kwa kura ya maoni likiibuka miongoni mwa wandani wa Ruto na ambao wanahoji kuwa hilo haliwezekani mwakani.
Apply the incoming year. I would imagine we wanted those constituencies to apply next year. So because of that technicality, BBI technically now, from where I sit, is like dead. Of course, some people can bulldoze and cause the Court of Appeal to be constituted as soon as possible through coercion and intimidation.
Hayo yakijiri, wandani wa BBI wamesuta vikali uamuzi wa Mahakama Kuu ambao wanadai kuwa mahakama hiyo ilitoa uamuzi kutokana na ubabe miongoni mwa serikali na mahakama.
For those of us who support BBI and who stand with the president, we are actually disappointed in the deputy president, because the BBI is a process that the president has committed himself to supporting 100%. The deputy president is the principal assistant to the president. We expected that at the very least he would have been there with the president trying to find out what happened, what do we need to do to fix.
Sisi tukiwa wanasiasa, sisi tukiwa wa Kenya, we respect the rule of law. Koti imeamua, sisi tunafuata yenye koti imesema. Na tumeambiwa vile vile that they are going to appeal. Sasa wakienda ku appeal, sisi tunaendelea kungoja koti iamue. Whatever the court will decide, will abide by that.
Maneno ya madharau katika judiciary na executive. Na ningesema ya kwamba naomba wale ambao walikuwa wanaendeleza hii BBI warudi kotini, kwa sababu wale majaji wameleta maneno ambayo pia wameleta mpaka president, maneno mengine yanaonekana tu ni ya madharau, na ni vizuri kuheshimu president ambaye tuko naye siku ya wakati huu. Nataka kutoa maoni yao, waseme hawataki katiba igeuzwe, wangeruhusu Wakenya zaidi ya milioni 45 watoe uamuzi wao.
Tunaanza rasmi, tutaongozwa kwa maombi na Agnes.
Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.
Na mtazamaji.